Midst. Asubuhi njema, tunaenda kuanza siku ya leo na maombi yetu maalum. Kitabu cha First Kings chapter number 18. First Kings chapter number 18:25 inasema, "So Elijah said to the prophets of Baal, 'Choose one ox for yourself and prepare it first, for you are many, and call on the name of your God, but put no fire under it.' Then they took the ox which was given them, and they prepared it, and called on the name of Baal from morning until noon, saying, 'O Baal, answer us.' But there was no voice, and no one answered. And they lit about the altar which they made. It came about then at noon that Elijah mocked them and said, 'Call out with a loud voice, for he is a god, either he is occupied or gone aside, needs to be, or is on a journey, or perhaps he is asleep and needs to be awakened.' 28. So they cried with a loud voice and they cut themselves according to their custom with the swords and lances until the blood gushed out on them. When midday was past, they ravened until the time of the offering of the evening sacrifice, but there was no voice. No one answered and no one paid attention. Then Elijah said to all the people, 'Come to me.' So all the people came near to him, and they repaired the altar of their Lord, which had been torn down. Elijah took 12 stones according to the number of the tribes of the sons of Jacob, to whom the word of the Lord had come, saying, 'Israel shall be your name.' So with the stones he built an altar in the name of the Lord, and he made a trench around the altar, large enough to hold 2 measures of seed. Then he arranged the good and cut the ox in pieces and laid it on the good. And he said, 'Fill 4 pitchers with water and pour it on the burnt offering and on the good,' and said, 'Do it a second time and the third time.' And they did it a third time. Then water flowed around the altar, and he also filled the trench with water. And the time of the offering of the evening sacrifice, Elijah the prophet came near and said, 'Lord, the God of Abraham, Isaac, and Israel, today let it be known that you are God in Israel, and that I am your servant, and I have done all these things at your word.' 37. Answer me, O Lord, answer me, that these people may know that you, O Lord, are God, and that you have turned their heart back again. Answer me, O Lord. Answer me, O Lord. Answer me, that these people may know that you, O Lord, are God, and that you have turned their hearts back again. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt offering, and the good and the stones and the dust, and they licked up the water that was in the trench. When all the people saw it, they fell on their faces. And they said, 'The Lord is God. The Lord, He is God.' Then Elijah said to them, says the prophet of Baal, 'Do not let one of them escape.' So they seized them, and Elijah brought them down to the brook Kishon and slew them there. Now Elijah said to Ahab, 'Go up and eat and drink, for there is the sound of the roar of a heavy shower.' So Ahab went up to To eat and drink. But Elijah went up to the top Carmel and crouched down on the earth and put his face between his knees. He said to his servant, "Go up now, look toward the sea." So he went up and looked, said, "There is nothing." He said, "Go back 7 times." Bwana Yesu asifiwe. In the book of First Kings, maandiko yanatuambia kwamba hapa ni wanajaribu kutuambia ni nani wewe unatumikia Mungu wa aina gani? Elijah aliamua kutumikia Mungu wa kweli. Asubuhi ya leo ninataka kukuhimiza leo hii, wewe amini tu huyu Mungu wa kweli tu ambaye Elijah alifuata njia yake. Bali walikuwa wengi, hawa manabii walikuwa wengi, lakini Elijah hakuwaogopa kamwe. Akawaambia, leo hii tunataka kujua Mungu wa ukweli ni nani. Asubuhi ya leo ni mwenzako, ninataka kuuliza swali. Je, wewe unatumikia Mungu wa kweli? Mungu wako ni nani? Hata kana kwamba unapitia machungu, hata kana kwamba unaishi kwa nyumba za ghorofa, uko na mamilioni ya pesa, wewe Mungu wako ni nani? Wewe mtazamaji wangu, ningependa kukuuliza asubuhi ya leo, je, Mungu wako ni nani? Elijah akawaambia, nendeni mkafanye dhabihu. Go and bring this sacrifice. Wakaenda wakaleta this sacrifice ambayo alikuwa the animal. Huyu animal walikuwa wamemchinja. Akawaambia, tunataka kujua kweli huyu Mungu wenu ambaye mnaabudu, huyu Mungu wa Baali, hii miungu je, iko hai? Wakaanza kuabudu huyu Mungu. Maandiko yanasema kwamba Elijah, he was mocking them. Elijah alikuwa anawadhihaki. Ni mara ngapi mama yangu, dadangu, wewe umedhihakiwa na walimwengu wa dunia? Wewe usikufe moyo. Elijah will mock them, akawaambia, nendeni mwangalie huyu Mungu wenu, labda ameenda amelala kidogo, labda ameenda sokoni anarudi. Wakaenda kuendelea kuomba huyu Baali, wakaendelea kuomba miungu yao, lakini miungu haikuwa inasikika, miungu haikuwa inafanya jambo. Asubuhi ya leo ninakuhimiza usikufe moyo. Hawa wengine walikufa moyo, wakaanza kujikatakata. Wewe usijikatekate, kwa sababu Mungu wako anaishi juu mbinguni. Akawaambia, sasa tutafanya nini ikiwa hii dhabihu imekataa, moto umekataa kuachiliwa na hawa miungu wenu ambao wanaitwa Baali? Hawakuamini wana wa Mungu, walikuwa wanaamini kwamba Baali watafanya maneno. Ni mara ngapi wewe umetembelea hao waganga? Ni mara ngapi mwanangu umeenda hata kwa wachawi? Hao wote ni miungu. Ni mara ngapi umeabudu miungu? Haijalishi ni mara ngapi umeweza kuabudu hao miungu, leo hii hiyo miungu yote itateketezwa, hiyo miungu yote. Anasema kwamba walijikatakata, wengine wakaanza kutokwa na damu, wengine wamelia, naona machozi yao yameanza kutokwa hata na damu, machozi yameisha. Sasa ni kipindi kingine, damu inatoka. Wamejaribu kuvumilia, wameshindwa, wamefikiria Mungu wao labda wakijikatakata hiyo damu inaweza kusikia, haweze kuchoma ile miungu, haweze kuchoma sorry, ile dhabihu. Haikufanyika, haikufanyika. Elijah akamwambia, wekeni kando sasa, weka kando hiyo miungu yenu, wacha tuite sasa, hii ni tani yangu, hii ni raundi yangu. Sasa wewe raundi yako unaenda kuinuliwa juu. Tunapoenda kuingia, huu ni mwezi wa tatu tarehe 1, mwanangu usiogope. Leo hii watajua Mungu wa Elijah wako ni nani. Elijah akaambia watu mara tatu, nendeni mulete maji katika madhabahu haya. Kumbuka alitengeneza hayo madhabahu, akaleta 12 stones, mawe 12.
Asubuhi ya leo unapoenda mbele za Bwana, wewe mwambie Mungu, I need this leadership. The 12 tribes of Israel zinasimamia, number 12 is for leadership. Mwambie Yesu leo hii akupe nyota ya uongozi, hata wa familia yako tu akupe nyota ya uongozi, hata wa hiyo biashara ambayo wengine wamekuwa wakikucheka, wengine wamekuwa wakikudharau, wakiona hautainuka tena. Mwambie leo hii, Yesu, nimekuja hapa nikiwa katika huu mlima, nimeinua macho yangu juu, msaada wangu utatoka wapi? Elijah kuangalia binadamu, Elijah kuangalia mali ya dunia. Hey! Aliangalia Yesu, aliangalia juu mbinguni. Elijah akamwambia mwageni maji. Kwa mfano sasa hii mvua inanyesha, kuna baadhi ya watu wengine wamebebwa, kuna wengine hata wamehama kwa sababu ya dhoruba, kwa sababu ya mvua nyingi. Just imagine, wanaleta maji wanamwaga tena wanamwaga. Elijah hakuogopa. Mungu anasema maandiko ya Timotheo, nimewapa roho ya ujasiri. Mwanangu, kwa nini unaogopa? Na hilo tisho ambalo wanakutishia, nakupa roho ya ujasiri. Wewe nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, hakuna kuogopa. Elijah, imagine hao bahari miungu wa bahari walikuwa 450 versus one person. Lakini kwa Mungu haijalishi, kwa Mungu haijalishi wamekuteka nyara mara ngapi, wamenena maisha yenu, maisha ya familia yako mara ngapi, haijalishi. Elijah kaamini kwamba mimi ninatumikia Mungu aliye hai, Mungu ambaye hawezi ni let down. Our Lord, our God, Lord is not a failure, ambaye anafichua siri, yeye halali wala hasinzii. Ni nani kama yeye asubuhi ya leo? Wanangu, leo hii asubuhi Elijah kaita huyu Yesu baada ya kumwaga ile maji mara tatu. Acha sasa aanze kufanya nini? Aanze kuita huyu Yesu. Maandiko yanasema in that book, wacha turudie tu. What does the Bible say? 37. Answer me. That is First Kings chapter number 18, verse 37. Answer me, O Lord. Answer me, that these people may know that you are the Lord. Anasema kwamba hey, Mungu wangu nijibu, tena Yesu nijibu, hawa watu wa Kenya wajue kwamba wewe ni Mungu, majirani zangu wajue kwamba wewe ni Elisha, kwamba wewe ni Ebeneza, kwamba wewe ni Elohim. Anasema answer me, answer me. And my dear brethren, God did not hesitate. Mungu hakuchukua hata dakika moja, hakuchukua hata sekunde, aliachilia moto, the consuming fire. He came from above. Moto iliachiliwa. Kwa nini wewe unahangaika mwanangu? Kwa nini machozi yamekuwa mengi? Elijah hakuogopa, wewe usiogope. Alikuwa yeye peke yake. Jamani, jamani, Yesu anasema njooni kwangu wote ambao mmelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndio maana umekuja masaa haya. It is not in vain wakati umeingia hapa. Wamesema mengi juu yako, wamesema mengi kuhusiana na ndoa yako, wamesema mengi mwanangu kuhusiana na ugonjwa ambao umekukandamiza, lakini leo hii anaenda kuachilia the consuming fire. It is going to consume, it is going to consume every evil. It is going to consume every disease ambayo walifikiria wataweza, leo hii watawezwa. Alikamata wote one. Kumbuka 450 Mtu mmoja versus 400 plus. Ni nani huyo ambaye? Kwa nini tunaogopa kumtumikia Mungu? Kwa nini wewe uwe na tashwishi kwa huyo Mungu ambaye unatumikia? Mungu wetu halali, Mungu wetu hasinzii. He's not like anybody. He's not like a human being ambaye alikuumba akakuwekea all the organs which are functioning well in your body, ambaye ni injinia mkubwa, ambaye ni daktari mkubwa. Asubuhi ya leo ninakutia moyo, tunapoenda kuingia katika maombi, mwambie Yesu leo hii, answer my call, answer my prayers. And the Bible is telling us that God answers the prayers of a righteous man. My friend, my brethren here, God is going to do a miracle for you this morning. Vile alifanya wakati wa Elijah. Mungu wetu sio wa kubahatisha. Ameponya watu kwa madhabahu haya, ameinua wengi wanangu waliokuwa wagonjwa, leo hii wako huru, wanafurahia tena na afya zao. Mwambie Yesu, hakuna jambo ambalo linakushinda. Mathayo, in the book of Luke chapter number 1 verses 37 38, anasema ni jambo gani ambalo linaweza kufanya Mungu kwa binadamu lionekane gumu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Tunapoenda mbele za Bwana, wewe usinyamaze. Hakika ikiwa Elijah angenyamaza, huyu Mungu wa Elijah angedhihakiwa. Baali wa miungu wote wangeanza kucheka, watu wangeanza kucheka, wangeanza kumcheka huyu Elijah. Lakini Elijah alifungua kinywa chake akajua huyu Mungu anaishi, huyu Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, huyu ndiye tunamtumikia. Asubuhi ya leo wanangu, nenda tu mbele za Bwana, anza na kushukuru huyu Mungu. Mwambie Yesu ni asante tu kwa nguvu zako na mamlaka yako. Ebeneza, nimekuona ukitenda, pengine Mungu amekutendea. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, Mungu amemuona, na huu mwezi wa tatu, the Trinity, it stands for Trinity, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Mwambie Yesu, niko hapa asubuhi ya leo, nami ni mtoto wako, naomba Yesu na mimi unikubali. Ninasema ni asante tu kwa sababu ya asubuhi njema. Ninasema ni asante hata kwa mvua ya baraka ambayo inanyesha. Imagine Mungu sana ubaguzi. Mvua inanyesha kwa wachawi, inanyesha kwa waovu, inanyesha kwa watu wote. Ikiwa Mungu ana ubaguzi, mvua ingenyesha hata kwa wachawi, lakini mvua inanyesha kwa watu wote. Mungu ambaye hana ubaguzi anainua hata masikini, anabariki walio chini, anayeponya magonjwa yote. Babangu, ni nani kama wewe Jehova Jireh? Tunakuabudu, tunakuabudu Yesu, tunalisifu jina lako asubuhi ya leo. Dadi, tumekusanyika wakubwa kwa wadogo, wazee kwa kina dada, wote wamefika hapa, wamekuja kutafuta uso wako Yesu. Ni nani kama wewe Bwana? Tunakushukuru kwa ibada ya leo, tunalimidi jina lako babangu, tunainua mikono yetu Yesu, tukikiri kwamba ni wewe tu unayeweza Bwana kuinua, ni wewe tu Bwana unaachilia mvua, ni wewe tu Yesu unayeachilia moto, moto ukashuka ukalamba kila dhabihu ambayo Yesu ilikuwa kwamba haiwezi fanyika, lakini ilifanyika. Ile dhabihu ililamba yote. Yesu, ni nani kama wewe, mwenye nguvu na mamlaka? Baba, tumekuja hapa Yesu. Yesu, tumesema tu ni asante. Tunasema Ebeneza ni asante. Asante kwa sababu ya jamii zetu.
Asante kwa sababu ya ndoa zetu tu. Asante kwa sababu ya watoto wetu. Asante ni kwa sababu ya maisha yetu, hata afya njema Bwana umeweza kutuzawadi. Ni nani Ebeneza kama wewe? Si kama binadamu angeweza kutupimia hewa, si kama binadamu angeweza kutulipisha pesa mingi ya kuishi katika ulimwengu huu. Jehova, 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 wewe ambaye ulipishi hata shilingi moja, ni nani kama wewe? Achilia neema ya maombi siku ya leo kwa ibada hii, kwa wazee, achilia neema ya maombi, achilia neema kwa kina dada Bwana. Ni nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Mesia? Yesu uliyeumba mbingu na nchi, hakuna dadii mwingine wa kuheshimiwa tu, ila ni wewe wa kuheshimiwa. Sifa zote Bwana zikurudie wewe kwa ile miujiza na ishara ambayo unatenda kwa madhabahu haya. Yesu, sifa zote zikurudie kwa sababu Bwana ni wewe tunastahili, ni wewe Yesu unastahili. Hata kwa nao wanaotutazama, Yesu ni wewe tu, Yesu ni wewe tu, wakiwa sehemu mbalimbali, Yesu na wao wapokee, wakiwa katika mataifa ya nje, Ebeneza wakubali neema na kibali chako kikaweze kuangaza neema na kibali siku ya leo Baba, kwa ibada hii Yesu wakuone, Yesu wakuone, huu mji wa Greenfield wakutambue kwamba wewe ni Mungu. Ikiwa Yesu, hawa watu wa Elijah waliweza kutambua Mungu wa kweli, wakasema ai, hatujawahi ona haya yakitendeka. Kumbe kuna Mungu wa kweli, kumbe kuna Mungu wa kweli, Yesu ambaye hubadiliki kamwe. Yesu ulikuwepo miaka 2000 ambayo itakuja tena utakuwa. Ni nani kama wewe uliyekufa Yesu? Si kama binadamu anakufa akienda kabisa. Wewe ulikufa, baada ya siku 3 umefufuka. Ni nani kama wewe, Simba wa kabila la Yuda? Ulichukua mamlaka yote, ufunguo pamoja Yesu. Kila Bwana, mamlaka yote yote Bwana uko nayo. Ulifungua, ulichukua funguo kutoka kwa shetani. Leo hii Bwana, ni nani wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe? Ni nani wa kupigiwa magoti isipokuwa ni wewe? Ni nani wa kuinuliwa mikono Yesu isipokuwa ni wewe? Yesu, tunasema tu Yesu ni wewe tu dadi, wewe unastahili kuhimidiwa tu babangu. Ikiwa hata miungu wa Baali walishindwa, miungu wa King Ahabu wote walishindwa, Ebeneza wote wanakupigia magoti. Ikiwa mapepo yanakiri kwamba wewe ni Ebeneza, ni nani kama wewe Bwana usiyeshindwa? Ni nani kama wewe? Ikiwa ukimwi inapona kupitia kwa madhabahu haya, waliokuwa na wenda wazimu leo hii wana afya, waliokuwa na utasa leo hii wako na watoto mikononi mwao. Ni nani kama wewe? Wacha Yesu, wacha wakutambue kwamba wewe ni Ebeneza, kwamba wewe ni Mungu. You don't share your glory, my Father, with any man. You don't share your glory with any person, my Father. Ni nani kama wewe, mshindi wa washindi, dadi, mkuu wa wakuu Yesu? Ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Achilia neema kwa watu wako dadi, achilia neema na vibali Bwana.
Yesu, neema ya maombi Yesu. Wengine walikuwa wamefungwa na maombi, kile ambacho walikuwa wameachiwa ni usingizi ambao ni waueleweki Baba. Leo hii Bwana, asubuhi ya leo maombi yao yaachiliwe mara moja, maombi yao yaachiliwe mara moja. Neema ya maombi kuanzia watoto wadogo, neema ya maombi Yesu irejeshwe, Yesu irejeshwe kuanzia kwa watoto hadi watu wakubwa, popote ambapo anga za maombi Bwana ziliweza kukamatwa kwa madhabahu haya, ziachiliwe mara moja, ziachiliwe mara moja, ziachiliwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Wanangu, tunenda mbele za Bwana, ambia Yesu chochote unachohitaji. Ambia Yesu leo hii, haya maisha na mimi sitaki niwe na haya maisha, nimechoka na haya maisha, nimechoka leo hii. Ikiwa uliweza kuonekania Elijah, mimi ni nani Yesu usinionekanie? Mimi ni nani usinionekanie? Ikiwa uliweza kusikia Elijah, sisi ni nani baba yetu? Huwezi sikia. Sisi ni akina nani baba? Hauwezi sikia. Unasema call upon me, call upon me and I shall answer you. Maandiko yanasema kitabu cha Yeremia, niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa msiyoyajua. Yesu, Yesu, leo hii tumefika hapa, wajua baba wa matajiri na masikini wote Bwana ni wako. Yesu, wote ni wako. Tunakuita Bwana asubuhi ya leo, tunahitaji ushuke Baba, tunahitaji ushuke. Yesu wakuone tu, Yesu wakuone, wazee wakuone, vijana wakuone, akina dada wakuone, waone Bwana hata kwa familia zao. Yesu wakuone, kwa ndoa zao wakuone, kwa madhabahu haya Yesu wakuone, kwa biashara zao Yesu wakuone, wakiwa ofisini Yesu wakuone, wakiwa katika barabara, wanaposafiri Yesu tu wakuone, Yesu tu wakuone, Yesu tu wakuone, wakuone Yesu kiwaangazia, wakuone Yesu kiwa nuru katika maisha yao. Yesu uwe mwangaza, mwangaza Bwana wa mchana, uwe Bwana mwangaza wa usiku, uwe mwangaza Bwana katika ndoa zao, uwe mwangaza katika Bwana biashara zao, kwa mifugo zao, ukawe mwangaza katika nafsi zetu. Jehova, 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 ukawe mwangaza, ukawe mwangaza, ukawe mwangaza katika jina la Yesu Kristo. Yesu, utuangazie mjini, uangaze mjini babangu, uangaze mjini, hata mataifa ya nje ukaweze kutuangazia. Uangaze mjini Dadi, mashambani ukaangaze, katika mji wa Greenfield uangaze, katika Yesu Kiambu County ukaweze kuangaza, ung'oe kila guu, ung'oe kila magiza zote, kila giza zote Bwana zinazozuilia watu wako wasione vizuri, zinazoziba watu macho pamoja na masikio. Yesu zing'oe, Yesu zing'oe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, leo hii ukawe mwangaza, ukawe mwangaza kwa hii familia ambayo Tunakuhitaji, huduma huu unakuhitaji Daddy. Yesu, nafsi zetu tunakuhitaji, tunatamani Bwana ukaweze kuwa mwangaza katika maisha yetu, katika maongezi yetu. Maneno mengine tunayazungumza Daddy bila sisi kujua kwamba Bwana tumekosea. Wengine tumekuwa tunatembea katika njia za giza Bwana, hatukuwa tunajielewa Bwana, hatukuwa tunajijua, lakini asubuhi ya leo iwe nuru kwetu Bwana, kuwe na habari njema, kuwe na habari njema kupitia kwa madhabahu haya. Ulete ujumbe kwa huyu dada, ujumbe mpya kwa hii familia, ujumbe mpya Bwana kwa huyu dada ambaye Yesu amekuwa akipitia, ambaye Yesu amekuwa akiyapitia, ambaye babangu amekuwa akipitia, akitazama mbele haoni popote Bwana, anaona giza, akiangalia nyuma anaona ni giza, kando na kando anaona maadui, hajui akimbilie wapi. Amebaki na wewe Yesu. Achilia Yesu mwangaza ukaweze kumwangazia Yesu, hiyo nuru iangae, hiyo nuru Bwana ing'ae katika maisha yake, popote ambapo anaenda, chochote ambacho anakifanya kikaweze kung'aa Daddy, chochote ambacho anakifanya kikaweze kung'aa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 unayetenda miujiza Bwana, asubuhi ya leo Bwana tendea huyu dada, unayetenda miujiza na ishara Bwana, unaye Bwana, wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, wewe Bwana uliweza kuwaongoza mchana. Yesu, mawimbi pekee ndio yaliweza kuwaongoza. Huyu labda dadangu au huyu ndugu yangu Bwana amekosa wa kumuongoza. Kwa nini Yesu usimuongoze asubuhi ya leo? Kwa nini Yesu usimuongoze? Ikiwa uliweza kuongoza wana wa Israeli wakafika Bwana salama katika nchi ya Kanaani, kwa nini Yesu na sisi tusituongoze usiku? My Father, you provided them with a pillar of fire and they were able to go, my Father. They were able to travel safely. Ukawalinda kutokana na wanyama ambao walikuwa wanawawinda. Asubuhi ya leo, hey Yesu, achilia hiyo neema. Hey Yesu, achilia neema ya ulinzi kwa wana wa madhabahu haya, ya ulinzi kwa wana wa madhabahu haya, hata wale ambao wanatutazama. Hey Yesu, achilia neema, achilia ulinzi Daddy, ulinzi wa kipekee katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu wana wa Mungu mbele za Bwana. Yesu wetu si mwanamume. Yesu hawajawahi kula kwa nyumba ya binadamu yeyote. Nenda tu mwambie Yesu, leo hii na mimi niko hapa. Ikiwa uliweza kutendea Elijah kweli, na mimi nimekuja hapa Yesu, hauwezi badilika. Yale yote ambayo nimeona ukitenda katika maisha yangu, hayo ni bado. Nenda tu mbele za Bwana. Kila mmoja akawezi kuomba, kila mmoja afungue kinywa chake katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho ya chuki Yesu ambayo shetani anaingiza katikati Yesu mwa wana madhabahu haya, hiyo roho ya chuki nang'oa, hiyo roho ambayo inapandwa ya chuki Bwana miongoni mwa wana wa madhabahu haya. Ebenezer, ulileta upendo and you say the greatest is love. Kwa nini Bwana tusipendane? Achilia roho ya upendo Bwana kwa kila moja Yesu, achilia roho Bwana ya upendo kwa ndoa zetu Yesu. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu upendo umepoa. Watoto wengi wamehama kwa nyumba zao, katika familia zao, kwa sababu upendo umepoa. But today, Jehova, tenda jambo, unene jambo Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, Ebeneza, tenda tena, tenda tena babangu, ukaweze kutenda asubuhi ya leo. Utende Bwana wakuone, utende kwa kina dada hawa, utende kwa kina ndugu hawa, watu wote Bwana utende, tenda Bwana kwa maombi haya, tenda tena Yesu kwa ibada ya leo, tenda tena Yesu, uwatendee Bwana wanapokuwa wakisafiri, wakitoka sehemu mbalimbali, Ebeneza uwatendee wakiwa kazini mwao, Ebeneza uwatendee wakiwa wanatutazama, Ebeneza uwatendee, Ebeneza uwatendee, Ebeneza uwatendee. Usiwache Bwana, usiwache Yesu, usiwache Yesu, adui waangamize, usiwache Yesu wakaweze kuchikwa tena. Ebeneza watendee asubuhi ya leo, Ebeneza watembelee, ukaweze kuwatendea mema, watendee makuu katika maisha yao, watendee makuu katika ndoa zao, watendee makuu katika kazi zao, ikiwa ni kwa ofisi Bwana watendee. Wengine wanafanya kazi za serikali, Ebeneza watendee. Wengine wanafanya katika huduma zao, Ebeneza watendee. Wengine wakiwa katika kampuni zao, Ebeneza watendee. Tenda tena Bwana, tendea huyu mzee, badilisha mawazo yake, tabadilisha nia yake Baba. Tenda Bwana tena kwa huyu dada babangu, hakuna nia moja katika maisha yake, anatamani umwinue, amejaribu Bwana hapa na pale, pengine wengine wametembea kwa madhabahu kadhaa, lakini vile wamekanyaga hapa leo hii waonekanie Yesu masaa haya na majira haya. Yesu leo hii utende kwa huyu dada, umtendee Yesu. Ikiwa ni ndoa yake anataka ugeuze Bwana, ibadilishe Yesu, na iwe hivyo kwao, na iwe hivyo kwao. Yesu, ikiwa ni biashara, huyu ndugu anataka uibadilishe, anataka kuingia kwa anga nyingine. Ebeneza na iwe hivyo, Ebeneza na iwe hivyo. Asubuhi ya leo Yesu usiwache, asubuhi ya leo Ebeneza usiwache kwa hiyo biashara. Ebeneza upanue, panua mipaka, ulete wateja, panua mipaka, ulete wateja kwa hiyo kazi Bwana. Huenda amechoka na hiyo kazi ambayo anafanya. Asubuhi ya leo ninamhamisha kwa hiyo kazi ya kufinyiliwa, kwa hiyo kazi ya kijungujiko na mingi. Asubuhi ya leo ninawahamisha. Wengine wanatamani wawe na kazi nzuri za kulipa mishahara mizuri, wengine wanataka wajiajiri Bwana. Asubuhi ya leo hayo mawazo Bwana ya kufinyiliwa nimeyang'oa, hiyo roho ya kufinyiliwa kwa wana wa madhabahu haya. Ebeneza, asubuhi ya leo nimeyang'oa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, wapandie mawazo ya mipaka Yesu kupanuka, wapanulie mipaka Dadi, wapanulie mipaka Yesu, hata kwa mataifa ya nje wapanulie biashara Bwana.
Fanya. Yesu, ni nini hiki? Hakika huwezi fanya. Hey, Yesu, tenda tena katika Bwana hii familia, panua mipaka Bwana kwa hii ndoa Yesu, hizo fedha zao ambazo zilikuwa zimefungwa, hey, Yesu, leo hii fedha zako mwanangu zozote ambazo zilikuwa zimekamatwa, hizo fedha ambazo zina vifungo ulipewa, huenda ikawa ulipewa fedha ama ulipeana fedha zako Ebeneza bila kujua. Leo hii kila kifungo cha ufukara, kila kifungo cha umasikini, leo hii nakipasua hicho kifungo, leo hii nakipiga kila kifungo cha ufukara. Alipewa pesa ama akapeana pesa, hakujua alipewa kwa uzuri, hakujua huenda ikawa alipewa kwa nia mbaya. Hii alipokea hizo fedha, leo hizo fedha zimemgeuka, maombi yameenda. Leo hizo fedha zimegeuka, Yesu, biashara zimeenda. Leo hizo fedha zimemgeuka, huduma umeponyoka. Leo hizo fedha zimegeuzwa. Ebeneza, Ebeneza, watoto hawashiki kitu shuleni. Ebeneza, ofisi ambayo alikuwa anapokea fedha nyingi, leo hii kazi imeisha kwa sababu alipokea ama alipeana pesa. Kila fedha ambayo ina kifungo katika maisha yenu, yeyote ambaye alipea pesa, yeyote ambaye alikupea pesa, mwanangu akaweza kukukamata, haijalishi ni pesa ya kiasi gani, leo hii inalipua akili zao, leo hii inalipua akili zao. Hizo fedha waziachilie, hizo fedha ziachiliwe mara moja, hivyo vifungo vya fedha vikatike mara moja. Radi ya damu ya Yesu iko juu ya mikono yao, radi ya damu ya Yesu iko juu ya vichwa vyao. Leo hii hata kwa boma zao, popote ambapo waliziweka, Yesu natuma radi, Ebeneza natuma moto, Ebeneza natuma moto. Yesu, hiyo roho lazima iwachilie, hiyo roho ya vifungo babangu. Leo hii wewe ni ombaomba, hadi mwingine ameandikwa kwamba yeye ni mwizi wa Juja, kwamba yeye ni mwizi wa Nairobi, kwa sababu umekopa mwanangu, madeni yamejaa, kila duka inakujua wewe ni wa madeni. Leo hii asubuhi ya leo, Ebeneza, Ebeneza, nang'oa kila vazi la madeni kwa wana wa madhabahu haya, hata kwa wale ambao wananitazama, ninang'oa kila vazi la madeni katika maisha yenu. Wanangu, leo hii hautaonekana kwamba wewe ni ombaomba tena, hautaonekana wewe ni ombaomba tena. Haifike mwisho. Hey Yesu, leo hii Yesu, hivyo vifungo vya fedha viachiliwe mara moja, hivyo vifungo vya madeni babangu, hivyo vifungo vya madeni. Wengine wametoroka, wametorokea mahali sehemu zingine kwa sababu ya madeni. Popote ambapo wanaonekana tu wanaanza kuitwa wizi, popote ambapo wanaonekana wanaanza kuitwa wanyang'anyi. Yesu, hilo vazi ninaling'oa kwao, hilo vazi ninaling'oa kwao. Unasema fedha na dhahabu, unasema fedha na dhahabu ni zako Bwana. Kwa nini Yesu tunahangaika? Kwa nini watoto wako wanahangaika? Yesu, hivyo vifungo leo hii vifika mwisho, hivyo vilio vyao vya madini, iwe ni Meshwali, iwe ni KCB, kila aina ya benki, ninaweka alama Jehova ya wana wa madhabahu haya, ninaweka alama. Hakuna Yesu tena, hakuna tena Yesu. Kifungo Bwana cha Ambayo ilinenewa laana, hiyo mikono Yesu ambayo iliwekwa laana ya madeni, huenda ikawa ni kukaa alinena kwamba tutaona ukifaulu. Hawa ni mama mkwe alinena, hawa ni bosi wako alinena, hawa ni kwawe, hawa ni kwani, haijalishi ni nani aliweka laana kwa hiyo mikono. Hiyo mikono yako iwake moto mara moja, hiyo mikono yenu iwake moto mara moja. Hizo laana ziteketezwe asubuhi ya leo, hizo laana ziteketezwe asubuhi ya leo. Laana za kukopa ziishe leo, laana za kuombaomba ziishe leo. Yesu wawe wabarikiwa, Yesu wana wa madhabahu haya wawe wabarikiwa, Yesu wabarikiwe, Yesu wabarikiwe, wawe baraka kwa wengine. Maandiko yanasema ukaambia Abrahamu, Abrahamu, nitakubariki, utakuwa baraka kwa wengine. Yesu, ni nini hii ambayo huwezi fanya? Hizo baraka ziandamane Bwana, ziandamane Bwana kwa madhabahu haya. Hizo baraka ziandamane Bwana, zinyeshe kwa mikono yao, baraka zinyeshe kwa akili zao, baraka zinyeshe kwa mikono yao. Ebeneza, Ebeneza, kukosa leo hii, yani nullify kila roho ya kukosa kwa wana wa madhabahu haya. Hiyo roho ipigwe mara moja, roho ya kukosa, roho ya kufinyiliwa kwa wana wa madhabahu haya. Ebeneza ipigwe hiyo roho, ipigwe hiyo roho ya ombaomba. Yesu, ifike mwisho, kwa sababu Daddy unasema ulizeni chochote mnachohitaji, nami Mungu ambaye anaishi juu mbinguni nitawapatia. Leo hii Yesu, hiyo kalenda naizima mara moja, hiyo kalenda ya madini, Mungu wangu, leo hii hiyo kalenda naing'oa Bwana, hiyo kalenda ing'olewe Yesu, kila kalenda ya madini kwa madhabahu haya Bwana, kwa wana wa madhabahu haya, kila kalenda Jehova, kwamba Kenya iko na madini, nasi ni vizuri tuwe na madini. Hiyo kalenda Yesu ya nchi yetu kuwa na madini, Ebeneza ishe leo, Ebeneza ishe leo, hicho kifungo cha madeni kwa nchi yetu ya Kenya. Yesu, mawazo yang'olewe. Yesu, ikiwa wewe unasema kwamba silver and gold belongs to you, kwa nini sisi tuhangaike? Kwa nini sisi tufinyiliwe? Kwa hiyo biashara alienda kununua shamba ameshindwa kumaliza, lakini leo hii hiyo roho imeisha, hiyo roho imeisha kwao. Hey, Yesu, haijalishi pesa itatoka wapi, watanunua mashamba kwa fedha zao wenyewe, watajenga Bwana hayo mashamba, watanunua magari, watayaendesha, wanaendesha magari makubwa Bwana. Ikiwa Yesu uliachilia moto, kwa nini usiachilie magari? Ikiwa Ebeneza uliachilia moto, kwa nini usiachilie fedha? Ikiwa Yesu uliachilia moto, kwa nini usiachilie watoto? Yesu, watoto kwa hii familia, utasa umekandamiza hii ndoa. Ebeneza, Ebeneza, maandiko yanasema wewe Bwana ndio unapeana watoto. Jehova, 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 achilia kibali cha watoto, achilia watoto kwa hii ndoa Bwana, achilia watoto kwa hii ndoa. Hii ndoa inalia usiku na mchana. Wengine walizaa mtoto mmoja, lakini hawaoni kana kwamba huyo mtoto ni wa faida kwao. Wengine walizaa watoto hawaoni kana kwamba watoto wana faida. Leo hii rejesha neema kwa hii ndoa Daddy, rejesha neema kwa hii neema Bwana. Hii ndoa inakuhitaji Daddy. Ni nani kama wewe, Simba wa kabila la Yuda?
Jehova, wewe ambaye haubahatishi, ikiwa Yesu uliweza kutoa aibu kwa Penina, kwa Ana, Jehova, Penina akakuwa na dhihaka kubwa, akamcheka Bwana. Pengine Yesu, wengine wako hapa hawajui kana kwamba wamekifika leo hii. Wengine Bwana wamepitia Jehova, wengine walikuwa na ndoa zao ambazo zilikuwa zinayumbayumba, wengine walikuwa na magonjwa Baba, wameenda hospitalini, wamepita makanisa mbalimbali, lakini Yesu hawakupata msaada. Unasema msaada unatoka kwako tu, ndiposa wamekuja hapa leo hii Yesu, leo hii wafungulie milango ya baraka Jehova, wafungulie milango ya maombi. Maombi yao yalikuwa yamefungwa. Ni nani alifunga maombi yako? Ni nani alifunga biashara yako? Alifunga kwa nini? Asubuhi ya leo, kwa nini amefunga huduma wako? Kwa nini amefunga hiyo ofisi? Kupitia kwa ulimwengu wa kiroho leo hii mwanangu, maombi yenu yaachiliwe kupitia leo hii, maombi yenu yaachiliwe, huduma wenu uachiliwe, biashara yenu iachiliwe, biashara yenu iachiliwe. Holy Ghost, Holy Ghost, Yesu shuka leo hii, achilia moto wako, achilia moto wako ushuke mara moja, moto wako ushuke mara moja. Yesu, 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 Holy Ghost fire, may you reign around the Holy Spirit now to take over now. Kwa ndimi zao, achilia Roho Mtakatifu Bwana anene na kila mmoja, upenyo wa Roho Mtakatifu kwa kila mmoja Bwana, upenyo wa Roho Mtakatifu. Huyu mama alikuwa anatamani anene kwa ndimi, huyu ndugu alikuwa anatamani anene na wewe, lakini hajui ni wapi maombi yalikamatwa, hajui alilala saa ngapi. Yesu, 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 hiyo usingizi wa kimapepo ambao wengine wametumiwa, usingizi wa kimapepo tangia alipolala Yesu, ndiposa alikutana na magonjwa. Alipolala adui waliingia wakapanda usherati kwake. Alipolala adui walipanda roho ya ulevi kwa mzee wake. Alipolala nyota yake iliibwa. Alipolala mpango wake ndiye alichukua ndoa yake. Lakini leo hii, lakini masaa moto ushuke kutoka juu mbinguni, moto ushuke kutoka juu mbinguni kwa ibada hii. Uconsume my Father, kila roho yoyote ambayo iliiba nyota zao, nyota za maombi kwa madhabahu haya zimeenda wapi dadi? Nyota za maombi Bwana, walikuwa wanafunga usiku na mchana, leo hii hawawezi funga hata siku moja. Walikuwa wanasoma Biblia, leo hii hawezi soma hata Bwana Biblia hata chapter moja, hawezi elewa. Jehova, rejesha mawazo yao, warejeshe mawazo yao ya kusoma neno lako na kutafsiri Bwana, wakalielewe neno, wakalifahamu neno, wakalifahamu neno. Hizo ndoto Yesu ambazo walitumiwa Yesu, Yesu leo hii, kila ndoto ya mchawi, kila ndoto ya mganga, iwe ni mganga wa Machakos, iwe ni mchawi wa Kisii, iwe ni kutoka sehemu gani, mwanangu, leo hii hizo ndoto zikuachilie. Wengine ndoto zao zilikamatwa, hawawezi kumbuka ni nini waliota. Wengine waliamuka wakawekewa roho ya chuki, wengine waliamuka wakawekewa roho ya kukataliwa. Popote mwanangu naenda, wewe unakataliwa tu, haujui ni wapi ambapo kulienda kubaya, kulienda pabaya. Haijalishi walikutenda nini, haijalishi wamekutenda nini.
Na maadui wengine wanaona kobra, wengine wanaona nyoka ambazo zina vichwa saba. Leo hii Yesu, achilia moto. Leo hii Yesu, achilia moto kwa hivyo vitanda, kwa hivyo vitanda, achilia moto kwa hivyo vitanda, achilia moto. Hakuna kobra, natuma moto mpaka kwa nyumba zao, ninatuma moto kwa vitanda vyenu. Kila bwana, kila roho, kila roho pelelezi, kila roho chunguzi. Wengine wanangu wamebadilishiwa roho, wamebadilishiwa sura, sura zao hizi si zao. Wengine wamepewa sura za paka leo hii, wengine wamepewa sura za nyoka, wengine wamepewa sura za wachawi ambazo ndizo wanatumia. Ebeneza, leo hii kila sura ambayo sio yako, hiyo sura kama sio yako ibadilishwe mara moja. Hiyo sura uliwekwa mwanangu, hilo vazi ulivalishwa, ni nani alivalisha wewe? Hilo vazi ulivaa, ni nani alikuvalisha wakati ulilala? Hilo vazi la magonjwa lilitumwa na nani? Asubuhi ya leo, Ebeneza, Ebeneza, hilo vazi livuliwe mara moja. Kila vazi mwanangu, kila sura uliyopewa ambayo sio yako, sura yako inabadilika mwanangu, umekaa kama lumbi, wanako hawakupendi tena, wanajamii wamekukataa, wazazi wako wamekukataa, haujui ni kwa nini, lakini huenda ikawa ni huyo mganga ulipea pesa zako, huenda ikawa ni huyo mchawi alichukua sura yako, leo hii anaitumia hizo nguvu zao, inazipiga na radi popote ambapo wapo, kwa vikao vyao. Kila roho ya mchawi ikamatwe mara moja, kila roho ya nguvu za giza, wengine wanawangaisha usiku na mchana. Yesu, Yesu, leo hii kila nguvu ya mahangaiko, kila nguvu Yesu, roho za mahangaisha ambazo zingine zimekuhangaisha kwa ndoa yako, hauoni ndoa yako mahali ambapo inaenda. Ulipewa kazi kubwa, leo hiyo kazi hauoni vile inakupeleka, mshahara unapata, hakuna kitu cha maana unafanyia. Ni nani kama wewe? Ikiwa Yesu wewe unaishi juu mbinguni, hey Yesu shuka ukutane na maisha yao. Hey Yesu shuka, badilisha mawazo yao, badilisha mawazo zao, badilisha mawazo yao katika jina la Yesu Kristo. Ambia mwanangu, nenda tu mbele za Bwana, ambia Mungu, hii sura si yangu. Ni nani amenibadilishia sura? Hiyo leo hii niko na sura ya kukataliwa na mzee wangu, watoto wangu wamenikataa, naenda kuangalia, wanasema huyo mimi si mama yao, wanasema mimi si ndugu yao. Mwambie Yesu, ni nani alinivalisha hili vazi? Nilianzisha huduma, leo hii sina huduma. Nilianza huduma wa uimbaji, ilikuwa na naimba vizuri, nikavalishwa vazi, ilikuwa mwimbaji mashuhuri. Hiyo roho imeenda wapi? Hiyo roho Yesu, huduma ya uimbaji imeenda wapi? Ilikuwa nabii mkubwa, leo hii Yesu, sijui nimeenda ni nini kimetokea njiani. Hiyo barabara ambayo nilikuwa ninatembea, huenda ikawa ilikuwa na miiba, huenda ikawa ilikuwa na mabonde, na sikuwa najua, ilikuwa na potholes na mimi sikuwa nimeona. Leo hii huduma yangu imeenda, leo hii ndoa yangu imeenda, leo hii kazi yangu imeenda, leo hii familia yangu imenikataa.
Na nani? Hii vazi ambalo nimevalishwa ya ufukara imetumwa na nani? Ni nani kwa ulimwengu wa kiroho alinibadilishia hii sura, akanivalisha sura ya kiuchawi? Popote ambapo ninatembea mimi ninaitwa ni mchawi tu, na mimi hiyo roho haijai kuwa kwangu. Mwambie Yesu leo hii, hilo vazi ninaliweka chini, uachilie moto wako Jehova, uteketeze kila vazi. Walionikataa leo hii watapiga magoti, walionikataa, huyo mzee alinikataa akaenda kutafuta mpango wa kando, huyo mama alinikataa akakimbilia mpango wa kando, ambaye alikuwa anajivalisha vizuri, ambaye alikuwa anajidresi vizuri. Mwambie Yesu leo hii, hili vazi naliweka chini, hili vazi la chuki ninaliweka chini. Leo hii achilia roho ya upendo katika maisha yangu, katika mume wangu, kwa watoto wangu, roho ya upendo. Maandiko yanasema kitabu cha Exodus chapter number 25, for this the greatest commandment is love. Kwa nini Mungu mimi hiyo roho ya upendo imeng'oka kwa mume wangu? Kwa nini Yesu roho ya upendo imeng'oka kwa watoto wangu? Hilo vazi silitake tena. Kataa hilo vazi wanangu. Wewe sio mfuasi wa hilo vazi. Wewe sio mfuasi wa hilo vazi. Yeyote ambaye alikuvalisha hilo vazi la chuki kwa mumeo, leo hii mumeo amekakukataa, mwambie Yesu, naweka hilo vazi chini. Mwambie kila vazi litavuliwa liwekwe chini. Jehova, uachilie moto wako, uachilie moto wako kutoka juu mbinguni, uteketeze kila vazi, iwe ni vazi la rejection, iwe ni vazi Bwana la ndoa. Yesu, Yesu, leo hii kazini wewe uonekani kama unafaa, wewe unatetishwa na mabosi, bosi wanakurusha hapa na pale. Ukifika wakati wa kulipa mshahara, wewe hata hujawahi ona mshahara wako. Wengine wanalipwa mapema. Mwanangu, hilo vazi ling'olewe, hilo vazi ling'olewe. Watoto wako walikataliwa, popote ambapo wanaenda hawana kazi, popote ambapo wanaenda hawafaulu. Ni kwa nini walivalishwa vazi na huyu mganga? Anajiita mganga mashuhuri, anajiita mchawi mashuhuri. Leo hii tunatuma radi, leo hii tunaachilia radi, radi kila mahali, hata kwa boma zao, achilia radi kwa vichwa vyao, radi Yesu, hadi waachilie ndoa zetu, waachilie watoto wetu. Babangu, walimaliza vyuo vikuu, wengine wamevalishwa mavazi ya ulevi, wanalewa, wengine hawajitambui, wengine hata wakumaliza shule, walidanganya wazazi kwamba walimaliza, lakini wakienda kuangalia kwa vyeti vyao, huyu ndugu hakumaliza, huyu dada ulevi ulimkaba, usherati uliinuka na kiburi katika maisha yake. Wanangu, kila vazi ambalo sio lenu leo hii livuliwe chini, hilo vazi livuliwe, hilo vazi la magonjwa, iwe ni ugonjwa wa aina gani, hiyo diabetes 1 na 2 inaiweka chini mara moja, hiyo ugonjwa wa epilepsy, ugonjwa wa kansa kwa wazazi, ugonjwa wa kansa, prostate cancer, wewe una masikio, hilo vazi ling'olewe mara moja, iwe hilo vazi la magonjwa ling'olewe mara moja, liwaachilie wanangu leo hii mukawe huru, muwe huru kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Si rafiki wa mtu. Shetani si rafiki yako. Usifanyie shetani mzaha, usikaribishe shetani moyoni mwako. Mwanangu, atafika siku anakupiga mpaka utaamini. Maandiko yanasema kataa shetani naye atakutoroka. Toroka huyo shetani naye atakutoroka. Jehova Jireh, wengine wanaingia hapa wako Bwana na mahitaji mbalimbali. Yesu kaweze kuwafikia na mahitaji yao. Wengine Bwana ni wagonjwa, wamepita mahospitalini mbalimbali, hawajapata tiba. Yesu, kiwa wewe uliweza kuponya wale Bwana the 10 lepers ambao walikuwa na ugonjwa Yesu wa leprosy, ikiwa walipona, kwa nini huyu dada asipone? Kwa nini huyu ndugu jamii yake isipone? Yesu, leo hii hawa watoto wa shule wengine kwa nini wasipone Bwana? Hilo vazi ambalo wamewekewa Jehova leo hii lazima livuishwe Bwana, leo hii lazima ling'olewe kwao. Yesu, Yesu, Yesu. Wengine wako na matamanio Bwana kwamba wanapoingia hapa, hata kabla wawekewe mikono Yesu, kila roho ambayo inawaandama, hiyo roho ambayo sio yao, Jehova, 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 hiyo roho ya kutuma na kujituma leo hii lazima iwaachilie, leo hii lazima iwaachilie wanapoingia mahala hapa. Wengine wanatamani wawe na kazi nzuri wanapoingia hapa, wengine wanatamani wajenge nyumba nzuri, wengine wanatamani ndoa zao ikaweze kunawiri. Jehova, na iwe hivyo kwao. Jehova, na iwe hivyo kwao. Jehova, na iwe hivyo kwao katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana wanaingia hapa wanatamani Jehova ofisi zao Yesu ziwe na amani. Wanapoingia kwa hizo ofisi Bwana, kila siku, kila dakika ni magombano, kila dakika Yesu ni chuki Bwana. Yesu, leta amani kwa hizo ofisi, leta amani Bwana kwa hizo ofisi, leta amani kwa hiyo kazi babangu. Pindi tu huyu anapoingia Yesu, wanaanza Yesu kugombana. Yesu, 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 ukaweze kuwafikiana na mahitaji yao. Wengine Bwana wanatamani wapate visa ya kwenda mataifa ya nje. Ni wiki Bwana kwa madhabahu haya wameonekania Bwana, hata walio kwa mataifa ya nje Bwana wanatamani wawe na kazi. Wengine walienda pale babangu hawana kazi. Jehova, wawe na kazi wanapotutazama Jehova, leo achilia Yesu neema ya kazi. Yesu, achilia neema ya kazi katika maisha yao, wapate kazi nzuri, wapate huduma nzuri Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Nena tu wanangu mbele za Bwana, wewe usiogope, wenzako atasema nini? Wewe usiogope. Ikiwa Elijah angeogopa, je, ule moto ungeshuka kutoka juu mbinguni? La hasha, moto haungeshuka juu mbinguni. Ikiwa Elijah angeogopa, watu wangetambua kwamba Mungu anaishi juu mbinguni. Kwa nini wewe unaogopa? Kwa nini wewe hutaki kuomba wakati umefika kwa madhabahu haya? Wewe omba, usiangalie rafiki yako anasema nini. Wewe omba tu. Ikiwa Elijah aliangalia juu mbinguni, ikiwa Yesu wakati ule alikuwa analisha watu 5,000 aliomba, sisi ni akina nani tusiombe? Wewe nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu akujaze, akujaze tena upya, akujaze tena upya, akuinue tena upya katika jina la Yesu Kristo.
Ita huyu Yesu, mwambie Yesu leo hii na mimi sitoki hapa, hizo baraka ninazihitaji, hiyo kuinuliwa nami ninakuhitaji kutoka kiwango kimoja. Mwambie Yesu, nimechoka sana kukaa kiwango kimoja katika haya maisha, kwa hii ndoa yangu. Yesu, nimechoka tu, nimechoka kukaa kiwango kimoja, nimechoka tu Yesu kukaa mahali pamoja. Mwambie Yesu, leo hii na mimi ninataka nisonge hatua nyingine, hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu, nipanulie mipaka, na mimi Yesu nipanulie mipaka, mipaka Yesu ya biashara yangu ipanuke. Yesu, haijalishi ni lini utaipanua, ikiwa uliachilia moto kwa ile sekunde moja tu, kwa nini Yesu usipanue mipaka yao? Wapanulie mipaka Yesu, wapanulie mipaka Yesu, wapanulie mipaka katika jina la Yesu Kristo. Mipaka hata ya mataifa ya nje, mipaka Yesu ya kaunti 47 wakubalike Bwana, chochote ambacho wanakishika Yesu kikubalike, ofisi watakayokanyaga Yesu wakubalike, Yesu wakubalike tu. Hiyo ofisi anayoenda Bwana kutafuta kazi babangu, hiyo ofisi mkubali, hiyo ofisi ikubali huyo mtoto, ikubali huyo ndugu, ikubali Yesu huyo dada, katika jina la Yesu Kristo. Huduma huu wanapoianzisha, huduma huu ujengwe kwako Yesu, ukaweze kumkubali kwa mataifa ya nje 47 kaunti. Jehova anapofungua biashara, biashara imkubali tu. Anapofungua Yesu, hiyo biashara imkubali, kampuni ziwakubali tu, ofisi ziwakubali tu, katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi chochote ambacho kitawazuilia, kila kizuizi Baba kinazuilia baraka zao, Yesu ninaking'oa. Kila kizuizi Bwana cha kuzuilia baraka zenu wanangu, kila kizuizi kivunjike mara moja. Vunja kila kizuizi ambacho kinazuilia baraka zako, ambacho baraka zako ulikuwa umezitengewa, lakini kuna kizuizi baba mwanangu. Kumbuka Danieli alikuwa anaomba, lakini hakujua kwamba maombi yake yamekamatwa. Hata wewe unaweza kuwa unaomba mwanangu, lakini hujui kana kwamba maombi yako yamekamatwa. Mwambie leo hii kila kizuizi cha maombi yangu leo hii kivunjike mara moja. Kizuizi cha maombi yangu dadii kivunjike mara moja. Atume malaika wake ambao ni malaika wa vita, waachiliwe masaa haya. Achilie malaika Yesu, achilie malaika wa vita wachukue usukani katika ndoa zetu. Achilia malaika wa vita katika maisha yetu. Mwenzangu anasema, mwenzangu usipigane vita, achieni vita, Yesu apigane. Kwa nini wewe unabeba silaha? Kwa nini wewe unabeba fimbo? Hivyo vita si vyako. Anasema vita, niachieni vita nipigane navyo. Kwa nini adui wanakuhangaisha? Kwa nini wewe unapigana na adui? Majirani zako, kwa nini wewe unapigana nao? Kwa nini wewe unakibishana na wao? Achia Mungu apigane nao. Na mwenzako usipigane vita wewe mwenyewe, hivyo vita utashindwa. Usipigane wewe mwenyewe, utalemewa kwa hiyo ofisi. Mwenzako usipigane vita wewe mwenyewe kwa hiyo ndoa. Kwa nini unapigana na huyo mwanamke? Amekataa kutoka kwa ndoa yako. Huyo mzee amekataa kutoka kwa ndoa yako. Hey, Jehova, Jehova, chukua malaika wako, achilia malaika wa vita washuke kwa hiyo ndoa, achilia.
Malaika kwa ibada hii, achilia malaika, achilia malaika saba kwa hiyo ulinzi Bwana, achilia malaika wa ulinzi Jehova, malaika wa ulinzi washuke, wachukue ushukani kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, achilia malaika zako, achilia malaika wako Jehova, washikilie watu wako tu, washikilie watu wako Jehova. Yesu, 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 gharika ikikuja, misukosuko inapoingia, Yesu washikiliwe na malaika, malaika wa vita Jehova, kwa ibada hii waachiliwe kwa hiyo ofisi, waachiliwe kwa taifa letu la Kenya, hata kwa ofisi zetu za Kenya, malaika wa ulinzi watume pale. Achilia Jehova, tunaalika malaika wako Jehova, tunajiunga Jehova na malaika zako Jehova. Malaika Yesu washuke Masaya, waachilie ulinzi kwa boma zetu, waachilie ulinzi kwa hiyo Jehova biashara, waachilie ulinzi kwa nafsi zetu Baba. Sisi hatuna masoja, sisi hatuna Jehova maaskari, hatuwezi lindwa na KDF Jehova, kwa sababu Jehova tu ulinzi wako ni wa kipekee Baba. Yesu, ulinzi wako ni wa kipekee. Achilia malaika saba Yesu wakashike usukani Bwana. Malaika wengine 14 wachukue usukani Bwana kwa ibada hii. Yesu wapigane vita, Yesu wapigane vita. Hivi vita tutaviweza sisi wenyewe Jehova, usipokuwa maadui watatushambulia, usipoachilia malaika Jehova, Jehova, Jehova. Asubuhi ya leo Bwana, tunaalika malaika wako washuke hata kwa ibada hii ya maombi, popote ambapo Bwana wana wa madhabahu haya maombi yao yalikamatwa Jehova, popote ambapo maombi yao yamekamatwa, achilia malaika Yesu, achilia malaika wa vita, waachiliwe Jehova, waachilie maombi, waachilie maombi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ni nani kama wewe? Tunaungana na maserafi na makerubi pamoja na wazee 24 Yesu, tukikuabudu, tukikuinua tu, tukisema Bwana unatosha. Haijalishi wanasema nini Bwana, haijalishi wametucheka kiasi gani Bwana, walianza miaka mingapi babangu, lakini Yesu sisi tunasema ili wacheke Baba, lakini wewe Bwana, iwe ukishuka Yesu ukutane na maisha yao, maisha yao na midomo yao ikawe telezi dadi, njia zao zote zikawe telezi, njia zao Baba zikawe telezi katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Jehovah, that the power I give you power and authority, nguvu na mamlaka nimewapatia ya kukanyaga kila ngee, ya kukanyaga kila vichwa vya nyoka. Asubuhi ya leo wanangu, usiogope. Yesu amewapa mamlaka ya kukanyaga kila vichwa vya maadui zako, ya kukanyaga kila vichwa ya maadui ambao wanakuinukia, iwe ni mchana iwe ni usiku, wanaokutumia majini. Amekupatia nguvu leo hii, hao mpaka utawakanyaga na miguu yako, hawawezi kudhuru kamwe, katika jina la Yesu Kristo. Hayo magari mtapanda, hakuna ajali kamwe tena. Waliopanga ajali kuhusiana na maisha yenu, waliopanga Yehova kuhusiana na ajali kwa mwana wa madhabahu haya, hizo ajali zote I cancel them by the blood. Kila barabara zote katika nchi yetu ya Kenya, Popote ambapo wanapita hawa wana wa madhabahu, chochote ambacho wanakitumia kama kifaa, kama chombo cha kusafiria, hakuna ajali kwao, hakuna mauti kwao. Wanaposafiri Jehova, ninang'oa kila maagano ya damu. Wanaposafiri Jehova, ninang'oa kila maagano ya damu, ya damu. Kila barabara Jehova isafishwe mara moja. Kila barabara Jehova, barabara za nchi yetu ya Kenya Jehova zisafishwe na damu yako Jehova. Hakuna kumwaga madamu Jehova, for the innocent blood babangu. Wengine Jehova hawajui, wengine Bwana ni watoto wadogo, wengine Yesu hawajakamilisha their vision my Father, bali unapata my God, their mission has not been accomplished, bali maisha yao yamechukuliwa kupitia na ajali Yehova na maagano Yesu ya devil worshippers, maagano Jehova ya Illuminati, maagano ya waganga, maagano ya wachawi wa Juja, maagano ya wachawi wa Kiambu. Leo hii hiyo trespass Jehova, leo hii kila barabara Yesu inene mema, Yesu nene mema kupitia kwa damu yako. Magari yote Yesu yanayotumika Baba yafunikwe na damu Yesu, bodaboda, baisikeli, tukutuku zote kutoka mji wa Kiambu, Yesu, Kisumu, Mombasa, Ebeneza, Nakuru, hakuna kumwaga damu mwezi huu wa tatu tarehe 1. Yesu, maagano ya tarehe 1 ya kifamilia ya kuzika leo hii inaizima mara moja. Leo hii inazima kila maagano ya vifo Jehova. Hivyo vifo vya mapema, mwingine alikuwa analia anasema sisi tumezika ndugu zetu watano, dada zangu watano wote wameenda, pengine mimi ndio mwingine ninafuata hiyo barabara, lakini Jehova tumesimama hapa. Maandiko yanasema hakika mtaishi. Jehova, kila roho na maagano ya vifo vya mapema katika maisha yetu Jehova vikamatwe, hiyo roho ikamatwe, kila roho Jehova ikamatwe. Ambia Yesu, kila roho ya vifo vya mapema kwa familia yangu, premature dead, ni nani alituma kwenu? Kila mwezi ni kuzika, mwezi wa tatu ni kuzika, mwezi wa Januari wa 4 ni kuzika. Mwambie Yesu na iwe mwisho hayo maagano ya vifo kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, ifike mwisho, hata kwa maisha yangu. Mwambie Yesu, mimi nitaishi. Mimi ni nani alisema nitakufa kwa sababu ya huo ugonjwa? Ni nani alisema wewe utakufa kwa sababu ya hizo laana? Ni nani alisema wewe utakufa kupitia kwa hiyo ajali? Kataa kila roho ya vifo vya mapema katika maisha yako na familia yako. Wewe ni wa kuishi, ufurahie yale ambayo Jehova amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Kataa kila roho. Unaota ndoto huko katika jeneza, hiyo jeneza ni nani anatuma kwenu? Hiyo kaburi ni nani alijua, aliweza kutengeneza ama aliweza kuchimba? Ni nani aliweza kutengeneza hiyo kaburi? Hiyo jeneza ni nani amelipia pesa? Imelipiwa gharama bara. Asubuhi ya leo, Yesu achilia neema yako. Yesu achilia neema yako, kibali cha watu wako kuishi. Mwambie Yesu, mimi sio wako kufa mapema. Ambia Jehova, kila kinyago katika maisha yangu, kila mchawi ambaye ananipangia kifo, huyo mchawi akamatwe mchana, huyo mchawi akamatwe Siku awe uchi au amevaa mavazi, haijalishi hatakamatwa namna gani. Mwambie leo, mchawi wangu Jehova asipobadilisha hiyo roho isipong'oka kwake, leo hii nitamzika mchana. Leo hii maandiko yanasema msiruhusu wanawake wachawi na wanaume wakaweze kuishi, kwa sababu ile mateso wanaachia wanadamu, mateso wanayotuma kwa wana wa Mungu sio kufurahishwa tena. Mwambie Yesu leo hii, nipe kibali cha kuishi, familia yangu ipe kibali cha kuishi katika jina la Yesu Kristo, mpaka the fourth generation uwape vibali vya kuishi, nami mwenyewe unipe kibali cha kuishi. Jehova, natamani nifurahie wengine wanapofurahia Jehova, nami niwe mmoja wapo wa kufurahia. Sitaki tena machozi Bwana kwa hiyo familia yangu Jehova, sitaki kuona machozi. Kama ni machozi Bwana, niyaone kwa huyo mchawi ambaye ananiwinda, iwe ni machozi niyaone kwa huyo mganga ambaye ananiwinda, katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, fungueni vinywa vyenu, usichoke kuomba, shetani atapata mwanya. Usichoke kuomba, shetani atapata mwanya, hataingia tu, hataingia tu, hatakupepeta tu, hatakupepeta tu. Wewe tafuta huyu Yesu, fungua kinywa chako tu, wanangu, nena mbele za Bwana, omba huyu Yesu tu, fungua vinywa vyenu, tafuta uso wake, omba huyu Yesu, usiogope kuomba, usiogope, usichoke. Yesu, achilia neema na moto wako mara hii, achilia moto wa maombi, moto kwa maombi Yehova, kwa vinywa vyao, moto wa maombi, moto wa maombi kwa ibada hii, achilia moto, moto ndio huo kwa vinywa vyao, moto wa maombi kwa vinywa vyao, kwa vichwa vyao, moto wa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Hata Bwana, wengine wanaposafiri, wanapoingia mahali hapa Jehova, achilia moto wa maombi wakiwa wanasafiri Jehova, achilia moto wa maombi, moto wa maombi Yesu, moto wa maombi kama mawazo yao na akili zao. Wengine wanajiona kwamba wao ni wadogo, hawajui kuomba. Jehova, leo hii achilia moto, watoto Yesu wainuke na wao Yesu wakutafuta tu, wafungue vinywa vyao, watoto wafungue vinywa Jehova, na wao wakutafute. Ikiwa Daudi alikuwa mdogo lakini ukamtumia, kwa nini leo hii usiwatumie Jehova? Achilia moto wa maombi hata kwa boma zao, achilia upenyo wa maombi, achilia upenyo wa maombi kwa huyu mzee, achilia upenyo wa maombi kwa huyu mzee, achilia upenyo wa maombi kwa huyu dada Jehova, upenyo wa maombi kwa ibada hii Jehova, hakuna kulala tena. Walipolala walikuta milango imefungwa, walipolala walipata bibi harusi amefunga mlango, wanajaribu kufungua mlango, wanapata mlango umefungwa. Wanapobisha wanaambiwa wamechelewa. Hey, Yesu, wanapokuja kwako kubisha, hey Baba, wafungue milango yao, wafungue milango yao Jehova, uingie katika nafsi zao, uwajaze tena, uwajaze na Roho wako Baba, wajaze na Roho wako masaa haya, wajaze na Roho wako Mtakatifu, wajaze na hekima yako, wajaze na hekima yako, wajaze Bwana na maarifa yako tena, wajaze tena, wajaze tena na anointing, wajaze na anointing, wajaze na maombi, wajaze na maombi, anointing, anointing, fresh anointing.
Maombi yao yajaze na fresh anointing. Wajaze tena Bwana, wajaze tena Bwana, wajaze, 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 wajaze Bwana na hekima yako tu, wajaze tena, wajaze Bwana kwa ibada hii, kwa kipindi hiki cha maombi, wajaze tu, wajaze Bwana, wajaze Bwana. Jehova Jireh, Jehova Nisi, wajaze, wajazwe na Roho wako Mtakatifu, wanene kwa ndimi Jehova, wajaze Bwana, wajaze Jehova, wajaze tena, wajaze tena, waoshe tena, uwasafishe tena, uwasafishe tena, uwajaze tena kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, yule mpanzi alipopanda, alipoenda nyumbani kwake kulala, Yesu, shetani adui akaingia shambani, akapanda magugu, akapanda magonjwa. Yesu, achilia neema ya maombi kwa ibada hii. Yesu, kila usingizi Bwana, usiku wanapolala Jehova, ninakatanisha kila roho ya usingizi Bwana wa kimapepo. Wengine wanaomba Jehova, wanapata walilala kitambo. Hapo ndipo shetani anapata mwanya, akapanda magonjwa juu yao. Hapo ndipo shetani alipata mwanya, akapanda ukimwi juu yake, akapata mwanya, akapanda usherati kwa huyu ndugu, akapanda ulevi kwa huyu dada. Leo hii Jehova ajitambue. Yesu, ni nani kama wewe? Kila roho Jehova uikatanishe, hiyo roho Jehova uikatanishe, hiyo roho ya usingizi walikuwa wanatumiwa, ingine ni ya kujituma Jehova, iwe ni kutoka baharini, iwe ni kuona wakuu wa anga Jehova, iwe ni madhabahu ya wachawi wanawatumia usingizi ambao haueleweki Jehova. Leo hii nimekataa Jehova kila usingizi babangu, wakati Bwana wa ibada, wakati wa ibada, usingizi sio wa kawaida Jehova, unatuma kwao. Yesu, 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 leo hii hiyo mbegu ing'olewe, upande roho mbegu njema katika maisha yao, upande mbegu Jehova ya kuota tena, upande Jehova mbegu ya kuota, uwapandie mbegu Jehova ya kuota Jehova. Yesu, upasua tena, upasue hii anga Jehova, upasue anga Jehova, anga ipasuliwe Jehova. Achilia Bwana, ardhi waachilie Bwana. Wengine ni vipawa vyao ambao vilikamatwa, wengine Bwana vipawa vyao vilienda na maadui, wengine Bwana waliuza vipawa vyao, hawajui waliuza saa ngapi. Ebeneza, leo hii vipawa vyao vilipuliwe mara moja, vipawa vyao vilipuliwe mara moja, vipawa vya unabii, vipawa vya unabii virejeshwe mabasa haya, vipawa vya unabii, vipawa vya unabii virejeshwe masaa haya, virejeshwe masaa haya. Vipawa vya ufundishi, wengine walikuwa walimu wanafundisha vizuri, leo hii hata hawezi fundisha, hata nasoma neno haelewi. Jehova, achilia hicho kipawa, kipawa cha uimbaji Jehova, kipawa cha unabii, kipawa cha kuwa mwalimu mwema. Yesu alimwita awe mwalimu, kipawa chake kikaenda tu hivyo, adui akamnyang'anya. Alimnyang'anya lini? Wakati alikuwa amelala. Asubuhi ya leo Jehova, hizo ndoto za kimapepo nimezing'oa. Usingizi wa kimapepo Bwana unaochukua nyota zao Jehova, Jehova, leo hii warejeshewe vipawa vyao kwa madhabahu haya Jehova, warejeshewe vipawa vyao. Na kataa kila roho ya spirit of divination, kila roho ya the spirit of divination babangu, kwa wazee na kina mama, roho Yesu Jehova, roho Jehova ambayo ni ya spirit of divination, I cancel it by the blood.
Ya kutuma na kujituma katika maisha yao. Hiyo spirit of divination Jehova, hiyo roho Yesu, roho Jehova, Jehova ya kiuganga nimeng'oa kwao Jehova, roho Yesu, roho za kiushirikina ambazo walipandiwa na wazazi, ambazo kukaa walipanda kwa maisha yao, wengine hawajui vile walizipata hizo roho za kiushirikina. Jehova, leo hii ziachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, nenda tu mbele za Bwana, fungua kinywa chako, tuuliza Mungu chochote ambacho unachohitaji, na Yesu hakika anaweza kukupatia katika jina la Yesu Kristo. Wewe nenda tu mbele za Bwana, usiangalie rafiki yako atasema nini. Fungua kinywa chako, tumwambie Yesu leo hii, na mimi nimeko hapa, vile ulitendea Ana, je, kwa nini usinitendee? Uliweza kutendea yule mama alikuwa anatokwa na damu miaka 12, nami Jehova Jireh, nami niko hapa, nitendee Jehova, na nguvu na utukufu na mamlaka zote zitarudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Ingia tu kwa maombi.
Hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, kwa kuwa hakuna Mungu aliye kama wewe. Ninasema ni asante. Hakuna Mungu aliye.
Nenda tu mbele za Bwana, fungua kinywa chako. Huu ni wakati mwema. Kumbuka wiki nzima haujapata wakati mwema. Pengine umekuwa ukifanya kazi, unatoka huko usiku, unaingia usiku. Hakuna siku ambayo umekutana na huyu Yesu. Huu ni wakati wanangu mwema. Wewe nenda tu mbele za Bwana, haijalishi ni mara ngapi umekutana na yeye, lakini huu ni wakati mzuri, unaweza kuongea na yeye, anaweza kukutendea jambo. Ukitoka hapa unafurahia, ukitoka hapa unainua mikono unasema, hakika nimeona huyu Yesu ambaye halali, ambaye hasinzii, nimemwona. Ikiwa nimeona Yesu akiponya the 10 lepers, ikiwa nimeona Yesu akiponya huyu mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, kwa nini asiponye hiyo kidonda yako mamangu? Kwa nini asiponye huo ugonjwa wako? Kwa nini asikuponye? Yesu, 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 sisi tupungue, wewe uongezeke.
Sisi babangu tupungue kwa huduma, wewe uongezeke tu. Sisi tupungue hata kindoa, Jehova, wewe uongezeke. Ongezeka hata kwa maombi yetu babangu. Sisi tupungue tu, sisi tupungue tu, wewe uongezeke Mesia, wewe uongezeke Jehova Jireh. Katika biashara zetu babangu, sisi tupungue tu, wewe uongezeke. Ongezeka tena na tena Baba, ongezeka tena na tena Jehova. Unasema mimi ni mwanzo tena mwisho, unasema wewe ni Alfa na Omega, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sisi tupungue Bwana Yesu, sisi tupungue katika ofisi zetu, wewe ukaongezeke. Sisi tupungue Bwana, mawazo na akili zetu, wewe uongezeke tu, wewe uongezeke tu, wewe uongezeke katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa mtumishi wako Bwana, yeye apungue Bwana, yeye apungue tu Bwana, wewe uongezeke tu kwake Bwana, ongezeka kwa maisha yake Bwana, anapotuongoza Bwana, yeye kama Yoshua, yeye unamtumia kama Elijah, yeye apungue Bwana, umtumie Bwana kwa madhabahu haya, umtumie Bwana kwa madhabahu haya. Tunajua Yesu, ikiwa wewe ulitumia Elijah, ikiwa wewe ulitumia Solomoni, ukampa hekima na maarifa, akaweza kuongoza wanatoto wako vile ulivyohitaji Bwana, na yeye mtumishi wako Bwana, Pastor Duncan Yesu, umpe hekima na maarifa. Bila wewe hataweza, bila wewe hataweza Jehova. Mawimbi ni mengi babangu anayokumbana nayo, mawimbi misukosuko ni mingi Jehova, maadui ni wengi. Usipomshika mkono Jehova atakimbilia wapi? Leo hii yeye apungue, wewe ukiongezeke Bwana, uongezeke hata kwa mawazo na akili, uongezeke kwa hekima Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Anapotuongoza Bwana Yesu kulingana na njia ambazo hiya wewe tu unastahili. Yesu, ni nani kama wewe? Mtumie tu Bwana, mtumie tu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila roho Yesu ambayo Yesu ni tambuzi kwake, roho ambazo ni chunguzi kwake, roho pelelezi Bwana, mtumie tu Bwana, mtumie tu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sisi tupungue Bwana, katika familia zetu, kwa jamii zetu Bwana, pahali popote ambapo tunaishi Yesu, sisi tupungue, wewe uongezeke. Sisi tupungue tu Bwana, wewe uongezeke. Hata pesa zetu Bwana, mali yetu Bwana, Yesu, yote yapungue, wewe uongezeke. Fedha zetu zipungue tu, wewe uongezeke Yesu. Kibiashara Bwana, sisi tupungue Bwana, biashara zetu zipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tenda tena babangu, tembea tembea Bwana, tembea Yesu kwa ibada hii, maombi haya Yesu wakuone tu, Yesu wakuone Bwana ukitenda tena. Yesu watendee katika nafsi zao wanapoingia Bwana, vile wameingia wengine, Yesu kutane na maisha yao, watendee Jehova wanapotoka hapa babangu Yesu, siku hii ni kilio tena, bali wawe na furaha Yesu, kalenda zao zikaweze kusomeka upya tena, wawe na kalenda Jehova, kalenda Yesu za biashara zikaweze kusomeka tena, zile kalenda Jehova ambazo hazikuwa zinasomeka vizuri, barua zingine wengine walikuwa nazo hazikuwa zinasomeka vizuri, leo hii wanapotoka hapa barua zao Jehova wakaweze kuwa barua nzuri, wanaweza kusomeka, wanaweza kusomeka Bwana, kihuduma wanasomeka vizuri Yesu, kwa taifa la Kenya wanaweza kusomeka vizuri, ofisi zao Jehova wanaweza kusomeka vizuri popote ambapo wanaenda, kalenda zao Jehova Kubadilika. Kalenda zao Jehova zinaweza kubadilishwa. Kalenda zao za ndoa zinaweza kubadilika. Yesu, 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 ikiwa ni mwezi wa tatu tarehe 1, tarehe 1, Yesu kutana na mahitaji yao. Jehova kutana na mahitaji yao. Ebeneza kutana na mahitaji yao. Jehova kutana na mawazo yao. Jehova kutana na akili zao. Badilisha mienendo yao, badilisha mienendo yao, badilisha Jehova mawazo yao. Uwape mawazo yako tu Jehova, uwape akili zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, isingekuwa ni wewe Jehova, wangekuwa wapi? Isingekuwa ni wewe babangu, wengine hawangekuwa wamefika hapa babangu, wengine Jehova hawangekuwa na miguu, wengine mikono yao ingeenda kitambo. Jehova, Jehova, it is not by power and not by mighty, but by only the word which is spoken by Father from your own mouth. Sisi si kwa nguvu zetu Bwana, si kwa sababu ya mali yetu Bwana. Yesu hatuwezi jiinua tena. Yesu hatuwezi jiinua tena, si kwa nguvu zetu Bwana, si kwa mali yetu Baba. Wengine tungekuwa tumezikwa kitambo, wengine adui wangekuwa wametumaliza, wengine dunia ingekuwa imetumeza kitambo. Yesu ni kwa neema tu. Mwambie Yesu ni kwa neema umeweza kufika mwezi wa tatu. Tangia Januari imetembea na Yesu, hatujakumbana na lolote. Mwezi wa pili mwanangu umetembea na yeye, haujalazwa hospitalini, hautumii mipira yoyote. Wewe jaribu kwenda hospitalini ndio ujue sio kwa nguvu zako, ila ni kwa nguvu zake tu. Kwa nini usimwambie Yesu? Yeye anatosha tu. Mwambie Yesu, wewe unatosha katika maisha yangu, wewe unatosha. Mwambie Yesu, niache kulalamika. Mwambie hii roho ya kulalamika, kwa sababu uliniweka kwa hii ndoa, hii roho ya kulalamika kwamba umekuja kwa haya madhabahu na hujaona huyu Yesu. Mwambie Yesu aing'oe tu. Mwambie at the appointed time. Je, unajua kwa nini? Kwa nini Musa hakufika Kanaani? Ni kwa sababu Musa alikuwa analalamika. Musa, he was a complainer. Kwa nini mwanangu una complain? Hata kwa hiyo ndoa ambayo amekuweka, kwa nini wewe usishukuru Mungu? Hata mahali ambapo amekufikisha, kwa nini wewe unalalamika? Wewe umekuwa tu wa kulalamika. You just imagine, kupitia kwa hiyo malalamishi, Jehova atakutana tu na wewe. Jehova atakutana tu na wewe. Avoid complaining. Hiyo roho ya complaining Jehova, roho ya kulalamika Jehova kwa wana wa madhabahu haya, Jehova, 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 hiyo roho ung'oe, hiyo roho ing'olewe mara moja. Alikuweka kwa ofisi, kwa nini wewe una complain? Ni wangapi hawana hiyo kazi? Ni wangapi hawana hiyo masomo? Kwa nini wewe unalalamika? Kwa nini wewe unalia? Wengine wanatamani wawe na ndoa nzuri, hawajaona hizo ndoa. Wengine wanatamani wawe na watoto, wewe unalalamika, hawa watoto wamenichosha. Mwanangu, hiyo roho ing'olewe kwenu, ing'olewe kwenu mara moja, ing'olewe, ing'olewe mara moja, ing'olewe mara moja. Avoid complaining, avoid murmuring. Je, unajua wakati when you are murmuring, Mungu anaziba masikio yake. When you are murmuring, maisha yako yanaendelea kuwa mafupi sana. Tazama Musa, Mungu akamwambia kwa sababu ya hasira zako, kwa sababu ya kukomama murmuring, hautaona ule mji wa Kanaani. Utauona tu kwa mbali, lakini hautafika. Wanangu, leo hii Mungu amekuleta kwa ya madhabahu. Funga kinywa chako, wacha kumama. Don't murmur.
Unauliza Mungu, kwa nini Mungu mimi usinipe ile gari kama fulani? Kwa nini Mungu mimi usinipatie shamba kama fulani? Mungu anasema at appointed time aliachilia hiyo mvua, ataachilia mvua ya baraka kwako. Je, utaanza kumama? Utaanza tena kunena nena? Wewe wacha kunena, ambia Mungu jambo, wacha kuzungumza vibaya. Mume wako sio mbaya, hiyo roho uliwekewa ndio mbaya. Mke wako sio mbaya, hiyo roho amewekewa ndio mbaya. Watoto wenu sio wabaya, hizo roho waliwekewa. Wewe ambia Jehova, hey Jehova, niko katika mlima huu, niko katika the pool of Siloam, nimeambiwa niingie kwa maji, nimesema sijapata mtu ambaye anaweza kuniingiza kwa haya maji. Kwa nini unapeana kijisababu? Unasema tangia nikuje hapa sijaona baraka zangu, tangia niingie hapa kwa nini Mungu hujanibariki? Achana kupeana kijisababu. Ingia kwa hiyo the pool of Siloam, ingia hapo ndani wewe uogelee. Naamani alikuwa analalamika, anajiona yeye alikuwa mtu mkubwa. Aliambiwa nende ogelee mara saba. Wanangu, tunaenda mbele za Bwana. Yesu anakutafuta tu, anatafuta hiyo roho yako, anatamani hiyo roho yako. Nenda tu mbele za Bwana. Ni wangapi mlikuwa na wao? Wengine wamezikwa kitambo. Ni wangapi mlikuwa na wao? Mavazi yao yamechakaa. Leo hii Jehova amewasafisha na sabuni yake ya kiroho, na nyuso zenu zinameremeta. Hata familia yako inaweza kuonekana. Watoto wako wamepewa free scholarship, watoto wako wanasoma, hawajawahi fukuzwa karo. Kwa nini mamangu? Kwa nini mwanangu unalalamika? Hiyo roho ing'olewe, kila roho isiyo yenu, hiyo roho ya chuki walikutumia mwanangu, hiyo roho ikamate, kila roho isiyo yako. Mwambie Yesu leo hii, hii roho sio yangu. Roho ya chuki imetumwa na nani? Nakasirika na watoto wangu, nagonga mtoto wangu karibu na ua, najibu mzee wangu. Hiyo sio roho ya kawaida. Mwambie kila roho ambayo ni ya kutumwa, nyingine ni ya kujituma, ing'olewe. Hiyo roho ya chuki mwanangu sio yako. Yesu, achilia Yesu, achilia hiyo roho itoke kwako. Hiyo roho ya chuki, unachukia mzee wako, unachukia watoto wako, unachukia wazazi, hiyo roho ikamatwe kwa anga, hiyo roho ikamatwe kwa anga, popote ambapo ilipo, popote ambapo ilipo, kila roho ya chuki inayoinuka kwa madhabahu haya, inayoinuka kwa wana wa madhabahu haya, hiyo roho sio yako. Ni nani alituma hiyo roho? Ulimwengu wa anga imetumwa na nani? Imetumwa na nani? Hiyo roho ikamatwe Masaya, ikamatwe Masaya, ikamatwe hiyo roho ya ulevi. Mzee wako anakunywa pombe, wewe mwenyewe unaenda kumtoa kwa barabara. Hiyo roho ing'olewe, hiyo roho ing'olewe, kila roho ya pombe katika mji wa Juda, hiyo roho ya wakuu wa anga, wote wakamatwe, wote wakamatwe. Familia yenu hamkuwa mnakunywa pombe, familia yenu leo hii ndugu zako wanakunywa pombe. Hayo madhabahu yametumwa na nani? Kila roho ya ulevi, kila roho ya kuvuta bangi na sigara, mihadarati, hiyo roho popote ambapo imejificha, iwe ni kwa mabango wanangu, nenda mbele za Bwana, ng'oa hiyo roho. Hujui kesho yako inakungoja, kesho yake inakungoja. Ing'oe kila roho ya ulevi, hata kwa watoto wetu wengine wanaenda shule, hatujui wanafanya yepi pale. Hey, Yesu, kataa kila roho ya Familia yenu, roho ya ulevi ya mipaka ing'olewe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya usherati imetumwa na nani? Wengine hawajitambui. Leo hii ni kutembea uchi, wengine Yesu, hiyo roho ya ulaga ya usherati, hiyo roho ya mermaid, wengine wanatembea uchi, wengine wamekuwa wafuasi Bwana wa wanaume na wanawake. Leo hii wakamatwe hiyo roho ya usherati ambayo inatesa roho yako, ambayo inatesa wana wa Mungu katika mji wa Juja, Kiambu County. Roho Yesu, Yesu, Yesu ya usherati ikamatwe masaa haya. Hizo familia ambazo hazikuwa na hiyo roho, hiyo roho ya kutuma ya usherati ipigwe mara moja, ipigwe mara moja. Ing'oa hilo vazi la ulevi, ing'oa hilo vazi la usherati,